Ukiwasimulia watu ndoa kama hizi leo, watasema labda huyu aliishi katika wakati wa masahaba au mitume. Kawaida yangu anapofariki mmoja kati ya watu wema, hupenda daima kupata mawaidha baada ya kufa kwake. Hivi juzi alikufa mmoja katika dada zetu ambao tunawahesabu, wallahu hasibuhum wala uzaki ala Allahi ahada, tunamhesabu kama ni katika watu wema. Nilikaa pamoja na mume wake nikamuuliza, mimi ninavyohisi kwamba mke wako ni mmoja katika watu wema, je, kuna mawaidha ambayo unaweza kutupa kupitia maisha yake na maisha yenu wewe naye katika ndoa yenu? Akasema naam. Akasema mke wangu huyu nimeishi naye katika ndoa miaka 36. Katika miaka 36 hii hatujawahi kabisa kugombana au kukasirikiana au kukasirishana au kulumbana au kugombana. Tumeishi bardan wa salaman toka alipoingia katika ndoa yetu mpaka ameingia kaburini. Hapa nikakumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nikiwa namwambia huyu mume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ayyuma mra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna, mke yoyote au mwanamke yoyote yule ambaye atakufa hali akiwa mme wake yuradhi naye, basi ataingia peponi. Ya subhanallah. Nikamwambia bila shaka alikuwa ana msaidizi wake ambaye ni wewe. Ninavyokujua wewe ni kwamba ulikuwa ni msaidizi ambaye aliandaa mazingira katika ndoa ili uhakikishe ya kwamba vile vile mke wako anakuwa ni mwema endelevu mpaka akaingia kaburini. Na hii inakwenda sambamba na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye mbora kwa familia yake na mimi ni mbora wenu kwa familia yangu. Kwa hivyo mizani ya wema na wema, wema wa mume na wema wa mke ni msaada ambao wanaosaidiana kwenda sambamba kuhakikisha nyumba au ndoa inapata utulivu. Anaingia na wema wake katika ndoa anapata msaada ili wema wake uendelee, na mume anapata msaada kwa mke wake kupitia ule wema alionao, ili wahakikishe kwamba wana ifanya ndoa hii inakuwa hivi. Kwa hiyo sallallahu alaihi wasallam vile vile katika hadithi anasema, innal mar'ata idha sallat khamsaha wa samat shahraha wa hassanat farjaha wa ata'at ba'laha qila laha adkhul janna min ayi abwabil jannati shi'ti. Mwanamke.